Naam ebana, shukrani sana kwa mara nyingine tena nikiwa na chambuzi la kimataifa Ahmad Mziwanda. Lakini mimi naitwa Zube Presenter. Huu ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya uchambuzi na huaga uchambuzi wetu ni wa kina na ni wa kisasa. So more times, hebu kwanza tukafahamu machache kutoka kwa Ahmad Mziwanda, ana taarifa gani mpya? Lakini tetesi ambazo tuko nazo ambazo Ahmad Mziwanda ameniambia ni suala la uzinduzi wa jezi za Young African, vile vile Yanga kupata udhamini mpya. Je, ni udhamini gani? Bilioni 1.5. Usikae mbali na YouTube channel yetu ya JUU Media. Ahmad Mziwanda atakwambia. Lakini kabla yote, kwanza tukamsikia Ahmad Mziwanda. Ahmad Mziwanda, habari yako kaka?
Zube Presenter, alhamdulillah, mimi sijambo, habari yako pia?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Ahmad Mziwanda, majukumu yanaendeleaje kaka?
Mungu anasaidia, tupo tunakimbizana.
Naam, Ahmad Mziwanda, ebana, taarifa ni nyingi sana ambazo tuko nazo, lakini kikubwa ambacho tunataka kujua zaidi leo tutalenga klabu ya The Young Africans. Tumeona wamefanya jambo kubwa sana. Hili ni jambo la kitaifa Ahmad Mziwanda. Young African kuzindua jezi ambazo watazitumia klabu bingwa, na maanisha kombe la shirikisho barani Afrika. Ahmad Mziwanda, kwanza tuelezee ni namna gani umelipokea ama Watanzania wamelipokea suala la uzinduzi wa The Young African kuelekea kombe la shirikisho barani Afrika.
Zube Presenter, nianze kwanza kwa kuwapongeza Dar es Salaam Young Africans kuanzia kwa rais wao wa klabu, I mean Engineer Hersi Said. Ukizingatia ni hatua nzuri katika kuendea michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, ukizingatia udhamini ambao wamepata ni udhamini mzuri kutoka kampuni ya Haier, kampuni ya kutengeneza vifaa vya majumbani ya nchini China kule. Kwa hiyo utaangalia Yanga wamelamba dume katika nyakati hizi, ukizingatia ni nyakati nzuri ambapo wanaenda kukabiliana na michuano mbalimbali, ikiwamo michuano ya ligi kuu, pamoja michuano ya Azam Sports Federation Cup, lakini kubwa zaidi ni katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Naam, lakini Ahmad Mziwanda, kuna kitu ambacho Watanzania kinawapa mashaka mashaka. Wameona kwamba pale kulikuwa na udhamini wa SportPesa, lakini ghafla udhamini ule umeondoka. Hivi Ahmad Mziwanda, hebu tufafanulie hivi imekaje kaje?
Zube Presenter, ni masuala tu ya kibiashara, ni masuala ya kibiashara. Ukizingatia SportPesa pamoja na kampuni ya Haier ambayo inashughulika na utengenezaji wa vifaa vya majumbani, vifaa vya kielektroniki. Ukiangalia hawaingiliani wala hawana migongano ya kimaslahi. Let's say kwamba ingekuwa ni kampuni nyingine ya betting imekwenda kufanya udhamini huo katika klabu ya Young Africans, hapo kungekuwa kuna mgongano wa kimaslahi, lakini kwa sababu ni kampuni nyingine ambayo inajishughulisha na shughuli zingine tofauti na za mdhamini wao mwingine ambaye ni SportPesa. Kwa Zube Presenter, ambacho nataka tu nikizungumze, si hii kitu naona kimekuwa ni kigeni, lakini nadhani kitakuwa ni kigeni kwa Young Africans kwa sababu ni muda mrefu sasa ndio wanaenda kushiriki hatua kama hiyo, hatua ya makundi katika michuano mikubwa barani Afrika. Tukiangalia katika misimu kadhaa ambao wapinzani wao wakubwa Simba Sports Club wamekuwa wakishiriki katika michuano ya kimataifa. Simba wamekuwa na jezi ambazo wanazitumia katika ligi kuu, lakini wamekuwa na jezi zingine ambazo wamekuwa wakizitumia katika michuano ya kimataifa. Mfano jezi zile ambazo zilikuwa zimeandikwa Visit Tanzania, kama utakuwa unakumbuka vizuri Zube Presenter.
Lakini Ahmad Mziwanda, kupitia mitandao ya kijamii hususan katika ukurasa wa Twitter pamoja na wa Instagram wa kwako nimeuona leo, baadhi ya watu wamesapoti sana ama kukuuliza masuala ya Ahmad Mziwanda. Hivi huyu ambaye yani mbunifu wa jezi za Young African amekuwa makini sana kwenye ubunifu wake Ahmad Mziwanda. Hebu kwa upande wako unamzungumziaje mbunifu wa jezi za klabu za Young African?
Zube Presenter, mbunifu wa jezi za Young Africans, ndugu Sheria Ngowi, ni mtu ambaye ni professional, ndio kazi yake hiyo ya ubunifu wa mavazi, na amekabidhiwa adhima hiyo ya kuhakikisha Young Africans wanakuwa Uzi mzuri na uzi wenye ubora zaidi. Ukizingatia Zube Presenter, kama utaangalia jezi ambazo zilikuwa zinauzwa mwanzo wa msimu zilikuwa zikiuzwa shilingi 35,000, lakini jezi hizi mpya zinauzwa shilingi 50,000 na mashabiki wamekuwa ni wengi zaidi wakifika katika maeneo yale ya makao makuu ya klabu ya Young Africans katika mitaa ya Twiga na Jangwani kuangalia namna gani wanaweza kupata jezi hizo.
Lakini Ahmad Mziwanda, hapa nimejaribu kufuatilia historia za masuala ya jezi, lakini nimeona ni klabu pekee Young African kwa mwaka ama kwa msimu wamezindua jezi takriban ya 7. Hebu Ahmad Mziwanda, kiufundi limekaaje hili swala?
Zube Presenter, sio jambo baya, sio jambo baya. Klabu kuwa na jezi nyingi katika msimu mmoja sio jambo baya, wala sio jambo ambalo linaathiri chochote ndani ya klabu, zaidi tu ambacho nakiona linaenda kuongeza mapato ndani ya klabu. Kwa sababu mashabiki wengine kama ambavyo mimi nawafahamu, rafiki yangu Afande Mustafa kule nani Tanga Kilindi kule, ambavyo namfahamu yeye alivyokuwa na mapenzi na Young Africans, huwa ananunua jezi zote tatu, jezi aina tofauti tofauti. Afande wangu mwingine
Lakini Ahmad Mziwanda, achilia mbali na uliyemtaja Mustafa kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamenunua jezi, lakini nimewakuta mashabiki wengi wakizungumza kwamba hata jezi ya Yanga ikiwa inauzwa 100,000 kwa ubora ambao wanazitoa Yanga, lakini wako tayari. Unadhani ni mapenzi ya aina gani mashabiki kujitokeza kwa wingi na kufanya hamasa ya ununuaji wa jezi hizi ambazo zimetoka ndani ya klabu ya Young African?
Zube Presenter, ndo maana nakwambia mbunifu wa mavazi wa Young Africans, ndugu Sheria Ngoi, nimekuambia kwamba ni mtu ambaye ni professional yake hiyo, umeona. Kwa hiyo nadhani ambacho kinawavuta mashabiki hata kwenda wasijali gharama yoyote ambayo jezi zinakuwa zinauzwa ni kutokana na ubora pia na ubunifu mzuri kabisa ambao uliotukuka, na ni kitu kizuri ambacho wamekuwa ki-introduce ubunifu wa mavazi katika soka. Kinavutia na ni kitu kizuri na ni kitu cha kuigwa.
Lakini Ahmed Mziwanda, toka ujio wa GSM Haribu Saidi Mohamed ndani ya klabu ya Young African kuwa kama ni mfadhili mkuu wa klabu hii, lakini vile akishirikiana na Engineer Hersi Said kama rais wa klabu ya Young African, imekuwa Yanga imepiga hatua kubwa sana kwenye masuala kwanza ya football, uwekezaji, mauzaji na mambo mengine. Labda Ahmad Mziwanda, unawashaurije Young Africans kuweza kumsapoti zaidi mdhamini wao mkuu ambaye ni GSM?
Zube Presenter, kama ambavyo tunafahamu, vifaa vingi vya michezo ambavyo vinahusu klabu ya Young Africans vinauzwa katika maduka ya GSML ambayo yaliyopo sehemu mbalimbali nchini. Kwa Zube Presenter, nadhani kwa mashabiki wa Young Africans, namna ya kulipa fadhila ni pamoja na kutembelea katika maduka ya GSM na kuweza kununua jezi hizo. Ni namna mojawapo ya kurudisha fadhila kulingana na mwekezaji au mdhamini ambavyo yeye pia amekuwa akijitoa kwenye klabu.
Lakini Ahmad Mziwanda, nimekuta baadhi ya mashabiki wakilalamika kupitia vyombo vya habari kwamba kuna baadhi ya watu wamekuwa na mfumo jezi kama hivi zinapotoka, klabu zinakuwa na bei yake, lakini na wauzaji wa maduka wanakuwa na bei zao. Hivi Ahmad Mziwanda, kiufalsafa hii imekaaje labda?
Zube Presenter, katika system za uendeshaji wa vilabu duniani kuna watu ambao wanadhibiti namna ya ufujaji wa resources ambazo ziko chini ya klabu, na ufujaji wenyewe ni pamoja na hivyo kwamba klabu wamekuwa wameandaa jezi hizi, lakini kuna watu wanaenda wanatengeneza jezi zingine ambazo zinafanania na hizo ambazo pia zina ubora ambao haukidhi. Kwa hiyo unakuwa unasababisha hasara kwa klabu na unapunguza mapato kwa klabu. Kwa hiyo kuna watu wa marketing ambao wameajiriwa ndani ya klabu, na hizo ndio shughuli zao. Kwa hiyo wao wanao wajibu wa kuwakamata au ambao wanafoji hizo jezi zingine na kuwafikisha mbele ya vyombo vya sheria na kuchukuliwa hatua stahiki.
Naam, asante sana mpenzi mfuatiliaji wa JUU Media. Bana, huu ni uchambuzi mujarabu kabisa ambao umetolewa na ndugu yangu Ahmad Mziwanda akizungumza zaidi suala la jezi katika klabu ya Young Africans. Tumeona Young African wamezindua jezi zao ambazo watazitumia katika kombe la shirikisho barani Afrika. Nazungumzia hizi ni jezi za kimataifa. Lakini kupitia uchambuzi wetu ambao tuko nao, tunaendelea kukuletea uchambuzi mujarabu kabisa ambao Ahmad Mziwanda ataendelea kukuletea. Usikae mbali katika YouTube channel yetu, hebu kuwa nasi ili uweze kupata mengi kibao. Kabla ya kumaliza kipindi hichi, labda tumsikilize Ahmad Mziwanda ana kipi cha kuwashauri mashabiki wote wa Young African ambao bado hawajapata jezi ama wale ambao wamepata jezi za Young African.
Zube Presenter, cha kuwashauri mashabiki wa Young Africans sasa katika kipindi hiki ambacho timu inaelekea katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, nadhani tu watafute jezi hizi mpya ambazo klabu itakuwa itatumia katika mashindano hayo ya kimataifa. Ukiangalia Young Africans katika mwezi huu Februari watakuwa na michezo nadhani kama miwili hivi ya kimataifa, wakienda kuanzia kule Morocco na klabu ya US Monastir ya kule Morocco. Ikumbuke kwamba Young Africans walifuzu katika hatua hii ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuwatoa klabu Africain ya kule kule Tunisia kwa kuwafunga bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na fundi Stephane Aziz Ki na kuwavusha Young Africans kwenda katika hatua ya makundi. Baada ya mchezo huo wa kule Tunisia, Young Africans watarejea nyumbani nadhani Februari 19 majira saa 1 jioni watakuwa kikipiga na Kunguru wa Lubumbashi, I mean TP Mazembe Englebert.
Naam, asante sana Ahmad Mziwanda kwa uchambuzi mujarabu kabisa ambao umetuletea ukizungumza zaidi klabu ya Young African na uzinduzi wao bora, lakini zaidi ukiwalenga Young African kuelekea katika mashindano yao kule barani Afrika. Nazungumzia kombe la shirikisho. All more times, hebu endelea kuwa nasi. Mimi naitwa Zube Presenter, lakini nilikuwa naye chambuzi la kimataifa. Mimi napenda kumuita Ahmad Mziwanda. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kutoka ndani ya YouTube channel ya JUU Media. Asante, kwa heri na bye bye.